Na mtazamaji, labda utajiuliza kwa nini leo tunawaletea makala haya moja kwa moja kutoka kwa barabara. Manake hii ni barabara kuu ya kutoka mjini Bungoma kuelekea Webuye na Eldoret, na kwa muda mrefu sasa ni barabara ambayo imeshuhudia ajali mingi sana, huku maisha yakipotea katika barabara hii. Wengi wamepata majeraha na kuumia, na wengi bado wamelazwa katika hospitali. Na sasa hivi leo tunaangalia operesheni mbalimbali ambazo zinaendelea katika kuhakikisha kwamba barabara hii inapata kuwa salama kwa watumizi wake. Bila shaka tuko na baadhi ya abiria ambao tayari wameshashikwa hapa. Sijui kama wengine wataongea na sisi, lakini tutajaribu vile tunavyoweza, na pia maafisa wa polisi ambao tutajaribu vile tunavyoweza kupata mahojiano na hao jinsi wanavyofanya kazi yao. Karibuni, na haya ni makala ya leo Nyanjani. Sasa unaona kwamba halmashauri ya kusimamia barabara nayo imekosea kwa kutoweka alama kuonyesha msafiri kwamba umefika alama fulani.
Unaona ukitoka sasa Bukembe town kukuja hivi hakuna kibao kabisa. Ukienda ufike kwa soko nyingine mpaka unaonyesha 50 kilometers per hour kwa sababu kuna maduka, abiria. Lakini sasa hapa iko mlima, eh? Lakini kibao chenye unaona ile lori mali imefika pale, hakuna kibao cha kuonyesha 50 kilometers per hour ukija ukienda hivi.
Ulikuwa unatoka wapi uelekea wapi?
Nimetoka Mombasa naenda Kampala.
Unaenda Kampala. Sasa umeandikiwa mashtaka yako.
Sasa wamesema kwa sababu mimi yangu ni lori, takana cash bill ya 5000.
Hana ambayo huna.
Sina saa hii, sasa nitatoa wapi? Sasa nimepiga simu nione usaidizi itatoka wapi.
Mkubwa na wakubwa wamesema nini?
Amesema wanapika Malaba, alafu wale wa Malaba ndio wakuje.
Wakuje kusaidia. Unasafiri kutoka wapi?
Natoka Eldoret.
Unaenda wapi?
Naenda Busia.
Busia. Sasa umeshikwa kwa kosa la speeding, ulikuwa kwa ngapi?
I don't know, but sikuona hiyo mark ya 50 na nikiona kwa hii mteremko pia sioni hiyo mark ya 50. Unajua, I usually take in nikiona speed ya 50. Sikuona. You know the problem now with our officers, they decide only to mark kila mahali ni 50.
Lalama kuu kutoka kwa madereva hawa ni kwamba hawana hakika, maanake hawajaambiwa ama kuonyeshwa kibao chochote ambacho kinaonyesha kwamba ni alama ya 50 inatakana kuwa hapa. Sasa hilo ni jukumu la mamlaka ya kusimamia barabara nchini kuhakikisha kwamba alama zinawekwa kila mahali, ili pia kupata kuwasaidia madereva wapate kujua wakifika katika alama ya mwendo fulani ndiposa wapate kupunguza. Wengi wanalalamika kwamba wanadhulumiwa bure.
Mbali na speed camera huwa ina capture speed ya gari venye gari inakuja. Mara mingi iko na nini tatu, kuna rada na kuna ya kuchukua video na kuna ya kuchukua kamera.
Kamera.
So inatumia kitu inaitwa rada. Rada mnaelewa ni rays kama nini ya sun. Ina pick kwa gari, inaleta hapa, una read gari inaenda ngapi, at the same time inakuletea nini ya gari, speed ya gari at the same time. So kama for example, hii mara mingi tunatumia wakati kuna jua, wakati hakuna jua kama saa hii, hakuna haja ya hii, naweza toa.
Mnaweza toa hiyo na mkatumia.
So kama hiyo gari venye hiyo trailer inakuja, unaona nikimlika hivyo, unaona hiyo inakuja speed ya 43.
Naam. Naam. 43.
Sasa hapa ndio inaonyesha speed venye gari inakuja, inakuonyesha date and the time, na tayari nilikuwa nimeandika barabara yenye tunapima na place yenye tunapima.
Yeah. Naam.
Tukishachukua speed ya gari, kama lazima mtu apelekwe kotini, kuna kitu inaitwa printout.
Print out.
Tunaenda tunatoa printout, itaonyesha picha ya hiyo gari venye ilikuwa inakuja, exact time and exact place. So hakuna venye mtu anaweza sema amewekelewa.
Kwamba mmewekelewa kama huyu ako kwa spidi gani?
Kama venye huyo anakuja sasa, unaona hiyo trailer sasa hii inakuja 54.
Huyu amepitisha.
Mahali ya tunasema developed areas inafaa speed kuwa 50. So kama mtu amepitisha 50, yeye amevunja sheria, lakini kuna nini wanapewa. Unajua kuna saa zingine kucontrol ni ngumu. 54 sasa anapewa ruhusa, mtu anaweza pitisha up to even tunawapea more than around 10.
Oh, okay.
So akipitisha kuanzia 60 and above, hiyo ndio anaweza kuwa penalized.
Hiyo ni kwa zaidi.
Lakini akipitisha tu kidogo anaweza kuwa warned, lakini anaambiwa asirudie in places like this. Kama saa hizi tangu hii kitu iletwe yenyewe imetusaidia.
Kunanyesha.
Accidents imereduce almost by 76%. Ilikuwa hapa Bungoma, around Bungoma areas tulikuwa tunabeba mwili almost 4 daily. Lakini tangu iletwe Karibu mili kama 4, 4.
Kila siku mlikuwa mnabeba mili 4.
So tangu iletwe at least tunapata imetusaidia sana, hakuna accidents, imereduce tremendously, that is it. So tayari wamejua places kama hapa tunapata watu hapa kuna bodabodas wengi na wajui highway code.
Naam.
So unakuta mtu anaingia kwa barabara venye anataka, lakini driver kama anakuja at a controllable speed, unakuta hata kama mwenye makosa ni rider, ako na uwezo ya kucontrol gari yake, so tuna avoid kugonga huyo mtu. So hiyo ndio kitu tuseme speed camera imetusaidia sana Bungoma.
Okay. Sasa kwa siku sahii tunaweza sema kwamba mnashughulikia kesi ngapi wale ambao wamevunja sheria ya kuendesha gari kwa haraka?
Ya kwa siku likely range yetu inakwanga around kama 20 hivi, 20 cases. Hizo ni sasa, unajua kwa speed kama huyo sasa ameenda 59 59 place kama hii, hiyo anafaa ni communicate na wale awe warned, lakini akizidisha kama around 61, hiyo tunapeleka kotini.
50, 59. Aha. Naam.
From 61 and above tunapeleka kotini.
Aha. Okay.
So kuna places kama it is not within the town, hii kitu inakuwa set, tunaweza set sasa, tunachukua 100. Gari ndogo wanaruhusiwa kwenda up to 100 mahali, na commercial vehicles ni 80 mahali si town. So mtu akienda zaidi ya 80 ni commercial vehicle, ameenda zaidi ya 80 na place hiyo town, hiyo ndio anachukuliwa hatua.
Hatua.
Na kama ni gari ndogo anaruhusiwa kwenda mpaka 100 mahali sio town, mahali sio shule karibu, hakuna hospitali karibu na hakuna kama kanisa karibu, hiyo anaruhusiwa.
Aha. Mbona wengine wanasema kwamba ni kudhulumiwa, manake hawaoni alama yoyote kwa barabara yenye inaonyesha hapa ni 50, hapa unatakana kwenda na 60. Sasa hapo wakulaumu ni nani? Ni nyinyi ama ni wale wa kutengeneza barabara?
Unaona hiyo sasa sio pande yetu.
Aha.
Hizo maneno za sisi kawaida yetu tuna inform hii na hii na hii inatakikana, lakini the problem huwa tunapata Bungoma sana sana ni vandalization.
Ndio.
Kitu inawekwa, unaona pale ilikuwa sign ya kuonyesha sasa anaingia Bukembe town, wameng'oa hiyo.
Wameng'oa.
Ile ingine hapa ilikuwa na sign zote. Watu wa trailer wakienda kotini, wakikuja usiku, analeta trailer karibu, alafu anasukuma nyuma na make sure amevunja hiyo kitu ndio isionekane hizo signs.
Aha. Aha.
So mara mingi kama hii wakati tuna capture kwa towns, small towns like this one, tunahakikisha tuna capture pamoja na buildings na everything ndio ionekane siku capture kwa msituni, ilikuwa kwa town, a build up area. Sheria inasema build up area, any build up area speed limit should be 50.
Naam.
So build it up area, ukisoma hiyo section inasema means and includes markets, schools, hospitals and even churches. So when I'm capturing 50, I make sure I capture together with the buildings, together with the vehicles, together with the people.
Na dereva anapoenda katika shule ya uendeshaji gari lazima afundishwe hayo yote.
Yeah, hayo huwa anafundishwa kabisa. Najua mahali kuna watu wengi, speed limit hapa Kenya ni 50. Driver wote wanajua hiyo.
Sasa hakuna lalama ya kusema hakuna, si kuona alama sijui nini. Sasa mwenyewe lazima pia atumie masomo yake.
Hakuna alama, masomo yake.
Aha.
Lakini kawaida pia huwa tunatakanga mahali sana sana kama hapa tukiona mahali alama inatakikana na wamechelewa kuweka, tuko na hiyo temporary, tukiwa na inspector and above ako na hiyo ruhusa kwa sheria, anaweza weka ile, lakini mostly tunaweka leo, kesho wametoa. So saa zingine tunaweka ile ya mtu anashikilia anaangalia baadaye na nini.
Wameng'oa.
So tunajaribu kwa vyote tuko nini, haja yetu ni kuminimize deaths zenye inakuwa kwa barabara.
Ina. Tumeshuhudia visa vya ajali hapo mbeleni, lakini kwa sasa kuna umakini fulani ambao unashuhudiwa katika barabara hii, watumizi wa magari wanapozidi kupatiwa onyo na wengine wakipelekwa mahakamani kutokana na matumizi mabaya ya magari yao katika barabara. Bila shaka usalama unaanza na wewe na mimi, hata ukiwa katika barabara. Haya yamekuwa ni makala ya Leo Nyanjani, ambayo hivi leo tumewaletea makala haya maalum kutoka kwa barabara ya kutoka mjini Malaba kwa mpakani mwa mataifa ya Kenya na Uganda kuelekea Eldoret na hadi Mombasa. Mimi ni Robert Wanyonyi, moja kwa moja hadi studio.